Una maswala ya organization. Sasa kwanza huwa napenda kuwakumbusha wadau kwamba Tanzania tuna mipira ya hatua mbili, Simba, Yanga, Azam. Alafu kuna timu zile za katikati ambazo zinaweza kufanikiwa kupata mdau mmoja hapa na pale. Mwaka jana tulifanikiwa kupata kama milioni 75 za GSM pale COSTAL Union. Mwaka juzi nilipata kama milioni 300 za Barrick kwenye biashara. Sasa mafanikio kwenye mpira hayaji kwa kutamani. Yaani huoti ukasema nataka, hapana. Lakini jambo lingine ni kwamba niliposema kwamba biashara itakuwa kwenye top 4 ya Tanzania, na kweli ikawa top 4 ya Tanzania, it was organization. Ni kujipanga. Lakini jambo ambalo nilikuwa nataka biashara kulifikia na nikalifikia ni kwamba timu yangu ilikuwa na wachezaji wengi sana wa ndani. Kina Nova wale, wakina huyu mtoto mzuri sana lakini bahati mbaya amekwenda Yanga, nani huyu? Dennis Nkane. Dennis Nkane amekuja kutokea kijijini kabisa, lakini nimemuona na nadhani alimleta Baraza na. Lakini nilipomwona akasema huyu mtoto atacheza mpira mkubwa sana. Nilipokuja hapa, jambo la kwanza kila napokaa, hata nikienda kwenye sherehe za dini watu wananikumbusha kwamba tutaona mpira wa ligi kuu. Niko kwenye maulidi, siku nimealikwa, sijui nimekaa na kina nani, mpaka na viongozi wenyewe wa dini wananiambia bwana, wakija kuniona hapa mambo yote tisa, ligi kuu Mwanza. Akasema jamani, ligi kuu haiji kwa kupenda. Sasa tuna timu tatu. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba mpira hauchezwi bila fulusi. Bila pesa hatuchezi mpira. Na ukicheza mpira bila pesa, siku zote utaona mazingaombwe uwanjani. Mchezaji ambaye ana umudu kabisa kufanya mambo utamwona mara leo mguu umeelekea hivi, mara anakuwa mvivu, mara kwa nini. Nilikuwa naomba timu zangu hizi tukubaliane. Kote nilikokuwa nafanya hii miujiza, sio miujiza, lakini kote nilikokuwa nasimamia hizi, nilikuwa na timu moja. Biashara na wanachama wake, tunakaa tunachanga we. Na jambo lingine kwenye mpira ambalo huwa tunasahau, vile vishilingi 5,000 vile vina umuhimu sana. Tunapovidharau vile vishilingi 5,000 vya wanachama ndio tunapoumia. Kwa sababu saa nyingine mimi nakwambieni ukweli, biashara ile wakina Frenki pale, kwanza tulikuwa na uongozi, nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Frenki na mwenyekiti, walikuwa wanajitoa wale watu namna ya ajabu kabisa. Kwa hiyo kwanza tunahitaji uongozi wa hizi timu. Pili tunahitaji uongozi wa mkoa. Ujue kabisa kwamba uongozi wa mkoa, nyinyi mko hapa kwa ajili ya kuihami Pamba, COPCO, Gwambina. Tukishatoka hatua ile, sasa tuangalie fan base. Sasa tatizo nilikuwa napiga nalo na Cheketa ni kwamba nilikuwa nimezoea mimi kuchangisha kwa watu kwa ajili ya timu moja. Nachangisha huku unasema biashara tumepata milioni 3 hizo. Wanaenda kwenye mechi, wanafanya nini, watoto wanapata chakula kambini na kadhalika, vitu kama hivyo. Hapa sasa nazo timu tatu. Tuangalie nafasi ya timu zetu kwenye ligi kuu. Pamba iko ngapi na mechi ngapi zimebaki, ngapi nyumbani? Gwambina ngapi, ngapi nyumbani, COPCO ngapi, ngapi nyumbani. Alafu tufanye tathmini ya uhalisia tujue bwana tunatoka hatutoki. Lakini mimi malengo yangu ni kupata timu inayocheza ligi kuu mwaka kesho. Huo ndio njozi yangu kwa Mwanza. Mwanza kila siku nasema Mwanza bila timu ya ligi kuu hatuheshimiani mjini. Kitendo cha watu kutoka Kagera au Geita kuja ili kutupa starehe sisi ya kuona mpira hapa ni jambo la fedheha. Jambo la fedheha. Lakini wenye Mwanza yenu ni nyinyi. Sasa ili mimi niweke mdomo wangu kwenye kauli yangu, nilikuwa nataka nikwambieni hivi. Kila timu inahitaji kusaidiwa kwa pesa. Sasa mimi nafikiri kwanza, hebu kila mmoja twende Kila timu ikafanya jitihada ya kuchangishana. Tuone hivi kwenye haya matumizi ya timu zetu tuna shilingi ngapi tunazoweka kwa ajili ya nani. Alafu tukitoka hapo, mimi nikwambieni kabisa kwamba mimi mpaka dakika hii nimeshikana na huku, nimechanga na za kwangu mwenyewe na kadhalika, bembeleza na wadau wangu wa soka hapa na pale. Mimi niko tayari kwenye mkakati huu wa kuanza na kuhakikisha kwamba timu moja tunaipeleka mbele. Mpaka sasa hivi mimi nitaweka milioni 20. Naendelea kuwachangisha marafiki zangu wa karibu na wadau wengine na hivi, mwenye milioni 2, milioni 3, milioni 4, lakini bila kuonesha udhati wa kufanya hili jambo hatutoki. Tutengeneze mfuko wa kuhamasisha soka Mwanza. Fine. Mimi nitamabana watu hapa na pale na hapa na pale, mimi nimekuja na milioni 20. Lakini hawa timu wenyewe tunaozihamasisha nyinyi wenyewe mnazo ngapi? Ndio lilikuwa swali langu. Na ndio lilikuwa ujumbe wangu kwa leo. Jamani, hebu tuchukue basi hii muda unayoma, tuchukue hii wiki moja, twende tukahamasishane huko. Alafu turudi tuseme bana mwenye mkuu wa mkoa, sisi Pamba tumepata milioni 10. Sisi Gwambina tumepata milioni 10. Sasa ili niseme basi bana, kwa jitihada hii basi kwenye hii milioni 20 wewe chukua 7, wewe chukua 8, wewe ambaye hujitumi kabisa, wewe unasubiri kufa, wewe chukua 5 iliyobaki. Milioni yangu 20 imekatika. Na naendelea kutafuta. Naweza nikaja wiki ijayo tukikutana nikasema mimi ninayo 30. Lakini swali langu ni kwamba nyi wenyewe mnaweka ngapi? Mimi na ugomvi na hela nikiiweka. Mimi mwenyewe mchumi na mtu wa masuala ya fedha. Kwa hiyo nikiiweka hela yangu nataka kuiona imetumika kivipi. Kwa hiyo tukisema tumekupa Pamba milioni 10, uje utuambie. Bana, tulikuwa na wachezaji walikuwa hatujawapa posho wachezaji 30, tumewapa laki moja moja. Milioni 3 imekatika. Kocha na nani na nani nao walikuwa wamebananika, tumewapa laki mbili mbili, milioni 4 ikakatika. Imebaki kazi 10 ulizotoa tumetoa. Na sisi wenyewe tulikuwa nazo zile 7, 17. Klabu inayoendeshwa kwa misingi ya kuelezana masuala kama haya inasaidia. Vinginevyo utakaa na watu ambao wakikuona tu kiongozi umebadilika, umeoa mke wa pili, wanasema unaona pesa zetu zile. Na hakuna sehemu yenye majungu kama mpira. Mpira tunaupenda lakini pasua kichwa. Lakini la tatu ambalo nimesema, jamani, hebu twendeni tukaweke msingi wa kucheza mpira mzuri. Vyote tunavyofanya, lakini mpira wenyewe uwe mzuri. Yaani mtu utoke nyumbani kwenda kuiangalia Pamba iwe tipi ile na ile ya zamani ile. Mpira unawekwa chini nini nini. Kama soka biliani la juzi. Lakini jambo lingine naendelea kuhimiza kwamba mimi hela yangu nayotafuta kwa nguvu kwa wadau wote mbalimbali, nataka niipeleke zaidi kwenye timu ambayo inaibua vipaji vya Mwanza. Sio vya Mwanza, niseme vipaji vya ndani. Anaweza kuwa mtoto atoka Shinyanga, atoka Tabora. Sasa watoto hao wa ndani saa nyingine tunasahau sisi. Tunababaika sana na kina Okra, sijui Pape Ousmane Sakho na nini. Lakini watoto wetu humo ndani wanaweza kumudu mpira kama ule. Sasa mimi nataka Pamba au COPCO au nini ambayo inaniibulia vipaji kama vile. Kwa sababu tukipata vipaji kama vile, hatua ya pili sasa tunamuita Karia, tunamwambia unamwona ule mtoto. Na tusikimbilie kuwapelekea Simba sijui Yanga nani vipaji vyetu, tuviendeleze sisi wenyewe ili viende Taifa Stars. Kwa kuna malengo mapana ya mpira. Mpira usio ni kusubiri kuifunga Simba tu au Yanga, hapana. Mpira uwe ni malengo makubwa. La kwanza. La pili, tulenge kutengeneza timu ambayo inavyocheza hapa tuna uhakika kwamba inaenda kucheza, itamaliza ligi kuu comfortably nafasi za katikati, kwa jitihada kubwa itamaliza top 4, top 5.